Yesu.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Let everything that have breath
Kila chenye pumzi kimsifu Bwana Yesu.
praise ye the Lord. Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah. I am Elder Cosme Sims,
Na mimi Mama Felisa Bokeseni wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we are Jesus Reigns Restoration Ministry. And this is part 2 of our lesson.
Ni sehemu ya pili ya somo hili.
The Lord have need of you.
Bwana anakuhitaji.
The Lord have need of you.
Bwana anakuhitaji.
Hallelujah. As we said in the previous lesson about the great conspiracy that's in the land.
Haleluya. Tulivyosema kwenye kipande kilichopita, kuna fitina kubwa sana kutoka kwa shetani siku za mwisho.
The devil has, hallelujah, the devil has dreamt up, hallelujah, the devil has put into motion
Shetani ameumba, anatengeneza fitina na anaitekeleza dhidi ya watu wa Mungu, dhidi ya utukufu wa Bwana, dhidi ya mpango wa kuokolewa.
against God's people, against God's glory, against God's plan of salvation. The devil is a liar and he's defeated.
Shetani ni muongo na alishashinda.
And God has made us victorious.
Bwana ametufanya kuwa washindi katika yeye, ni zaidi ya washindi katika Yesu Kristo.
Hallelujah. We're more than conquerors in Christ Jesus. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. If God be for us, who could be against us?
Mungu akiwa mbele yetu, naye atakuwa kinyume nasi.
But the Lord have a need of you and me.
Bwana anakuhitaji.
Hallelujah. To stand on his word, stand for holiness.
Haleluya. Simama katika neno lake kwa utakatifu.
Hallelujah. Turn your Bibles to Hebrews 3:15.
Haleluya. Waibrania 3, tutaelekeza Biblia zetu.
The Lord have, hallelujah, need of us to, hallelujah, to be effective witnesses for him.
Waibrania 3 mstari 15. Bwana anatuhitaji tuwe mashahidi wenye nguvu, mashahidi wenye kuleta matokeo katika ufalme wa Bwana.
You man of God, you woman of God.
Wewe mtumishi wa Mungu, wewe mwanamke uliokoka na mwanaume uliokoka, tumeambiwa tuhubiri Injili wakati unaofaa na usiofaa, mstari kwa mstari, andiko kwa andiko, tuhubiri Injili,
He said, preach the word in season, out of season, line upon line, precept upon precept, but preach the word. Hallelujah. Make full proof of your ministry.
tuhakikishe Injili yetu kwa uhakika.
Do the work of an evangelist.
Tufanye kazi ya mwinjilisti,
Make full proof of your ministry.
tuhakikishe Injili yetu iko imesimama imara.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah. And as you go out and you witness and
Unapoenda, unaposhuhudia Yesu Kristo,
do and work as a missionary,
kufanya kazi kama missionari, kama shahidi, mwinjilisti, ukitangaza, sambaza habari njema,
being an evangelist, spreading the good news, not only give the people Acts 2:38 to be saved,
usiwape tu watu Matendo ya Mitume 2:38 kuokolewa,
hallelujah, to repent and be baptized in Jesus' name, every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of your sins,
kutubu na kubatizwa kwa jina la Yesu kwa ondoleo la dhambi na kupokea ile thawabu ya Roho Mtakatifu, kuwajulisha
and receiving the gift of the Holy Ghost, to let them know, hallelujah, that today if you will hear his voice,
kwamba leo wakisikia sauti yao, ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako mgumu kama maandiko yanavyosema.
harden not your heart, as in the provocation. For some, when they have heard, did provoke.
Kwa maana wengine waliposikia walisababisha kukwazika.
Howbeit not all that came out of Egypt
Sio wote, unakumbuka, sio wote waliotoka Misri kutoka kupitia Musa.
by Moses. Amen.
Amen.
And why did they come out?
Kwa nini hawakuondoka?
Because of sin, murmuring and complaining.
Sababu ya dhambi, kulalamika na kunung'unika.
God called them a stiff-necked people.
Mungu akasema ni watu wenye moyo mgumu.
Something that may have, I perceived that when it took more than 40 days, took 40 years.
Safari ya siku 40 ilichukua miaka 40.
And they could not see the land of milk and honey, the word of God said,
Hawakuona nchi ile ya asali na maziwa, nchi ya ahadi, kwa sababu ya kutokuamini kwao.
because of unbelief. The word of God says, see that you do not have an evil heart of unbelief.
Maandiko yanasema tuwe makini tusiwe na moyo wa kutokuamini.
But as I read in Jeremiah, the people said, though you have a man, hallelujah, a watchman on the wall, though you have the man of God telling us we're not going to listen to you.
Watu walibisha kabisa, wanasema japo tunasikia mtumishi wa Mungu anasema, lakini hatukusikiliza, hatutaki.
We're not going to listen to the word of God.
Hatutasikiliza neno la Mungu, hatutaki.
We're not going to hearken to it. If you're not going to hearken to it, you say, I'm not going to do it.
Hatutalisikiliza. Utasema hatutafanya hivyo. Wakasema hatufanyi hivyo kabisa, wakakataa.
You say no to the devil and you say yes to the Lord.
Yaani unapaswa useme hapana kwa shetani na ndio kwa ajili ya Bwana.
You say no to the unclean, which is Satan,
Useme hapana kwa vinajisi ambayo ni shetani
and all his devilish and ungodly works.
na mambo yake yote ya kipepo,
And you say yes to the Lord, righteousness and true holiness.
na useme ndio kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya utakatifu na haki ya kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
Knowing the difference between clean, unclean and clean.
Ujue tofauti kati ya kisafi na kisichokuwa kisafi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
But when you hear his voice, harden not your heart.
Unaposikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Isaiah, hallelujah,
Kitabu cha Isaya
58:1.
58 mstari wa kwanza.
You said, the Lord have need of you to do what?
Unaweza kuuliza swali, Mungu ananihitaji mimi kufanya nini?
What do the Lord have need of you to do? The whole time I've been explaining to you to be a witness,
Muda wote nimekuwa nikuelezea uwe shahidi wa Kristo, kuishi maisha yaliyotakaswa, yaliyowekwa wakfu.
to live a saved and sanctified life, to be a Christian, to be Christ-like.
Kuwa Mkristo ina maana ni kuwa kama Yesu Kristo.
That's what being a Christian means.
Ndio maana ya kuwa Mkristo.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Word of God says, as Christ has walked, for we to walk also
Neno la Mungu linasema jinsi Kristo alivyotembea, tunapaswa na sisi tutembee vivyo hivyo na kufuata mfano wake.
and follow his example. And Paul, Apostle Paul said,
Mtumishi Paulo anasema,
as he said, follow me as I follow Christ.
fuate mimi kama ninavyomfuata Yesu Kristo.
If you be risen with Christ, seek those things which are above.
Unapoinuliwa na Kristo, tafuta yale yaliyokuwa ya juu.
Hallelujah.
Haleluya.
Where Christ sitteth on the right hand of God.
Ambayo Kristo anakaa katika upande wa kuume kwa Mungu Baba.
We seeking those heavenly things, those spiritual things.
Tunatafuta yale mambo ya mbinguni, ya mambo ya kiroho, kwa maana tunatembea katika roho, tunajitahidi kutembea katika roho, tusitimize tamaa za mwili.
Amen. Because we walk in the Spirit. That we don't fulfill the lust of the flesh. The Lord have need of you.
Bwana anakuhitaji.
Amen.
Amen.
He need have need of you in this dark and perilous times that we're in right now.
Anakuhitaji katika siku hizi za mwisho tunazotembea.
Because there are many that do not have the Holy Ghost.
Kuna maana kuna wengi ambao hawana Roho Mtakatifu.
There are many that don't have the Spirit of God.
Kuna wengi hawana Roho wa Mungu.
There are many going to miss heaven, hallelujah, not having their ticket to glory.
Kuna wengi watakosa mbingu kwa sababu hawana tiketi ya kwenda mbinguni.
But while we tarry, tarry means to wait.
Kwa nini tunasubiria? Maana yake ni kusubiri.
While we're waiting on the coming of Christ,
Tunaposubiria kuja kwa Yesu Kristo,
God needs us to occupy until he comes.
Bwana anatuhitaji tumiliki mpaka atakaporudi.
That means keep busy for the Lord.
Ina maana tuwe busy kwa ajili ya Bwana.
Keep trying to win souls for Christ in the kingdom of God.
Tujitahidi kutunza hali hiyo, kuokoa nafsi kuzije kwa Yesu.
The saddest word
Kitu cha kusikitisha kuliko yote, neno la kusikitisha kuliko yote, unaweza kuangalia kwenye kamusi au kwenye maana ya maneno ya maandiko, ni neno kupotea, kuangamia, kuangamia, kupotea, kitu ambacho hakiwezi kupatikana tena,
that you can look up in the dictionary or in a concordance is the word lost. Lost. That's something that isn't found. You don't even know where to start to look for it.
wala hujui hata uanzie wapi kutafuta.
And that's the status of a lot of people today.
Ndiyo watu walivyo siku hizi za mwisho, wamepotea.
They're lost. But hey, God called us to be, God didn't call us to save the world.
Lakini Bwana hakutuita tuokoe ulimwengu mzima,
God required us to be a witness.
bali Mungu ametuita tuwe mashahidi.
Amen.
Haleluya. Tumshuhudie yeye kama watoto wa Mungu, kama tumevyozaliwa mara ya pili.
As children of God, as being born again. Hallelujah.
Haleluya.
And Isaiah 58:1,
Isaya 58 mstari wa kwanza,
the Lord is saying,
Bwana anasema,
cry aloud and spare not.
piga kelele, usibakize hata kidogo.
Lift up your voice like a trumpet and show my people their transgression.
Inua sauti yako kama tarumbeta. Onesha watu wangu uovu wao, madhambi yao,
Hallelujah. And the house of Jacob their sin.
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
The Lord is saying, don't be ashamed.
Bwana anasema usione haya,
Lift up your voice and speak loud to my people.
inua sauti yako na useme na watu wangu
Hallelujah, like a trumpet.
kama tarumbeta.
A trumpet is loud. When he returns, he's going to return with the trump of God.
Tarumbeta huwa ina kelele. Akirudi atarudi na tarumbeta ya Bwana,
It's going to sound, and every eye going to look in the sky and see him.
na kila jicho litamuona.
Hallelujah.
Haleluya.
And show my people, the Lord say,
Na muonyesha watu wangu, asema Bwana, dhambi zao, makosa yao, maovu yao,
their sins, their transgressions. Hallelujah. And the house of God, their sins.
na nyumba ya Mungu dhambi zao,
You say in the house of God is sin?
na nyumba ya Mungu dhambi.
Look, Jesus said, upon this rock I build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Tizama, Yesu alisema, katika mwamba huu nitajenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatadumu kinyume yake, Hayawezi.
Amen. And it will not. The devil won't have his way.
Shetani hawezi kupata njia yake anayotaka.
But as the devil came back home to be among the sons of God,
Lakini shetani aliporudi kule mbinguni kuwa katikati ya wana wa Mungu,
there are people that come into the house of God with unclean spirits.
kuna watu wanaingia makanisani na wana roho chafu.
Notice I said unclean spirits,
Ona, nimesema roho chafu,
not spirit.
sio roho mmoja, maroho machafu mengi.
Because the man that was in the Bible, that was in the cave, that was cutting himself and was crazy,
Kwa maana yule mtu aliyekuwa pangoni akijikatakata,
Jesus asked him, what was your name?
Yesu aliuliza, jina lako ni nani?
He said, Legions, for we are many.
Sisi ni tuko wengi.
That one man had many unclean spirits.
Mtu mmoja alikuwa na mapepo mengi maelfu.
A legion, a Roman legion, was thousands of men.
Legioni moja ya Warumi ilikuwa ni na askari 1,000.
And I believe it was Mary Magdalene, she had 7 devils.
Na Maria Magdalena alikuwa na mapepo 7.
And God cleaned her up of all of them.
Mungu alimsafisha akamtakasa kabisa.
And she did a mighty work.
Akafanya kazi kubwa sana.
But you say, well, how do you associate that with the house of God?
Unahusiana vipi hiyo na nyumba ya Mungu?
A lot of people that come into the house of God ain't saved.
Watu wengi wanaokuja kwenye nyumba ya Mungu hawajaokoka, hawajakombolewa, hawajafunguliwa.
And by pleading with them, preaching the word of God, that they will harden not their heart,
Tunawasihi, tunawahubiria, tunatumaini watafanya mioyo yao sio migumu, watubu dhambi zao, wapokee Roho Mtakatifu,
repent of their sins, and receive the Holy Ghost. And walk out there, walk out the house of God, being filled with the Holy Ghost.
watoke kanisani, kutoka kwenye nyumba ya Bwana wakiwa wamejazwa na Roho Mtakatifu.
They came in as like an empty drum,
Wamekuja kama ngoma iliyotupwa iliyo wazi, wakitoka wawe wamejazwa na Roho Mtakatifu wa Bwana.
but to walk out being, hallelujah, filled with God's Holy Spirit. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
God wants us to cry out loud and spare not.
Mungu anataka tusiache, yani tuseme bila kunyamaza.
Tell that son.
Mwambie huyo kijana wako, mwambie binti yako, mwambie ambaye barabarani,
Tell that daughter. Tell the stranger in the street. Tell those people in the world.
wale ambao wako duniani.
Preach to every creature that Jesus saves.
Hubiria kila kiumbe kwamba Yesu anaokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Preach to every creature the plan of salvation.
Hubiri kila kiumbe mpango wa kuokolewa.
Witness to every preacher here in Mark 16 and 15.
Marko 16:15, Yesu alisema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote, kaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Jesus said, go out in all the world and preach the gospel to every creature. Amen.
Amen.
God have need of you to do that.
Mungu anakuhitaji. Bwana anakuhitaji kufanya hayo
And tell them, he that believeth and is baptized shall be saved.
na kuambia, aaminie na kubatizwa ataokoka,
But
ila
he that believeth not shall be damned.
asiyeamini atahukumiwa.
It's a condition.
Kuna masharti.
When you use the word but and if,
Ukisema lakini,
God give us a choice.
Mungu ametupa utashi kuchagua.
Serving God is a whosoever will.
Kumtumikia Bwana ni yule anayetaka,
And either way, it comes with a price.
na inakuja na gharama.
I'd rather suffer for, hallelujah, for good than evil doing
Ni afadhali niteseke kwa kutenda mema kuliko kuteseka kwa kutenda mabaya, na niwe baki nimeokolewa
and being saved than to not have the Holy Ghost and be consumed in my sin and die and go to hell.
kuliko kutokuwa na Roho Mtakatifu na kuangamizwa na dhambi zangu nikaishia jehanamu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And he says in 17,
17 akasema,
the signs that will follow them that believe.
na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya,
They will cast out devils. They will speak with new tongues. They will take up serpents and hallelujah and drink any deadly thing, and it shall not hurt them.
watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Hallelujah, in your calling
Katika mwito wako
and that need that God had for you
na hitaji ambalo unahitajiwa na Bwana,
to lay hands on the sick and they shall recover.
kuwekea mikono wagonjwa na wapone.
Hallelujah.
Haleluya.
And being a witness for God.
Na kuwa shahidi wa Yesu Kristo.
I just want to review a part of Acts 2 and 36,
Nataka tu kurudia Matendo ya Mitume 2:36
where God having need of the apostles,
ambapo Petro alikuwa anawahitaji wafuasi wa Yesu
his disciples to be apostles for his church.
kwa ajili wao wafuasi wa Yesu Kristo kwa ajili ya kanisa,
When they received the Holy Ghost in the upper rooms and speaking in tongues as the Spirit gave utterance.
baada ya kupokea Roho Mtakatifu kwenye chumba kile pale juu,
When the Holy Ghost fell upon them as fire,
ambapo Roho Mtakatifu aliangukia kama moto,
and the people outside thought they were drunk.
watu wakadhania wamelewa.
And he said, this is that what was written by the prophet Joel, that in the last day God will pour out his Spirit upon all flesh,
Aliwaambia hiki ndio kile kilichotabiriwa na nabii Yoeli kwamba katika siku za mwisho Bwana atamwaga Roho wake,
and that your sons and daughters will prophesy.
kwamba vijana wenu na binti zenu watatabiri,
Young men will have vision, old men will dream dreams.
vijana wataona maono, wazee wataona ndoto.
And he poured out his Spirit, hallelujah, on his handmaiden, which are women, his daughters.
Atamwaga Roho wake kwa mabinti, ambaye ni mabinti zenu.
That would make us Pentecostal.
Hiyo ndio inatufanya sisi wa Pentekoste.
Hallelujah.
Haleluya.
And he said this, hallelujah, with other words of exhortation. Hallelujah. He said that in verse 36, and therefore let the house of Israel, let God people know assuredly,
Wacha watu wa Mungu wajue kwa hakika,
certainly for sure,
kwa uhakika kabisa kwamba Mungu
that God had made this same Jesus whom you crucified both Lord and Christ.
akafanya huyu Yesu mliyemhukumu Bwana na Mungu.
The Lord is God.
Bwana ni Mungu,
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana.
Amen.
Amen.
And they were pricked in their heart.
Wakaguswa mioyoni mwao,
And they said, what must we do?
tufanye nini?
And that's where Peter stood and gave them the plan of salvation, Acts 2:38.
Ndio Bwana, ndio Petro akawapa Matendo ya Mitume 2:38.
Then Peter said unto them, repent and be baptized, every one of you, in the name of Jesus Christ, for the remission of sins, and ye shall receive the gift of the Holy Ghost.
Ndipo akawaambia, tubuni na mbatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo kwa ondoleo la dhambi, na mtapokea zawadi ya Roho Mtakatifu, karama ya Roho Mtakatifu, kipaji cha Roho Mtakatifu.
It's a precious gift. It's the Spirit of God, the Holy Ghost.
Ni Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. For that's God's promise unto you
Asante Yesu. Hiyo ni ahadi ya Bwana kwa ajili yenu na watoto wenu na wengi ambao Bwana aliwaita kutoka mbali,
and your children and so many the Lord God will call far off. And for other words that he said, other words of exhortation, he said, save yourself from this untoward generation.
na maneno mengine aliyosema, maneno mengine ya kuwatia moyo, akawaonya akawaambia, jiokoeni na kizazi hiki kiovu.
See, God have need of you to witness his word.
Bwana anakuhitaji kushuhudia neno lake.
And God sends you.
Bwana anakutuma
You represent the body of Christ.
uwakilishe mwili wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
You say, well, that's for the pastor. That's for the prophet. No, that's for you being a child of God.
Hiyo ni kwa ajili ya wewe kuwa mtoto wa Mungu.
We are all commissioned to witness this gospel
Sisi wote tumeitwa kuhubiri Injili kwa kiumbe chochote kile, viumbe vyote, ulimwengu mzima, karibu na mbali.
to every creature around the world, near and far. Come to Jesus and be saved.
Njoo kwa Yesu uokolewe.
He's coming soon.
Anarudi hivi karibuni.
You don't want to go to hallelujah hell, but you want to go to heaven.
Hutaki kwenda jehanamu, unataka kwenda mbinguni.
You want your sins forgiven.
Unataka dhambi zako ziokolewe, zisamehewe.
Hallelujah. Jesus, hallelujah, he will wash away your sins.
Yesu atakuosha dhambi zako zote.
Hallelujah. It's a great deal
Haleluya. Ni deal njema kuwa mtoto wa Mungu, mtoto wa Bwana,
to be a child of the Lord, to be a, hallelujah, to be saved by the blood of Christ.
kuokolewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
And that's why in Acts 2 and 42,
Ndio maana Matendo ya Mitume
they can, hallelujah, they continue steadfastly
2:40 waliendelea 42 katika mafundisho ya wanafunzi wa Yesu na kumega mkate na kushirika.
in the apostles' doctrine and breaking bread and in fellowship. Amen.
Amen.
The Bible says having all things in common.
Biblia inasema wakawa mambo yote wakiwa pamoja wamefanana
Amen. And the apostles' doctrine.
katika mafundisho ya apostoli.
And that what makes us apostolic.
Ndicho kinachotufanya tuwe waapostoli.
Hallelujah. There's a song, hallelujah, that's out that's true.
Haleluya. Kuna wimbo ambao ni kweli, maneno yanasema hivi: mimi ni Mpentekosto,
And the lyrics of the song is, I'm a Pentecostal. I am not ashamed.
sioni haya.
Just read the book of Acts.
Soma tu kitabu cha Matendo ya Mitume,
We are still the same.
sisi ni bado wale wale.
We worship only one God.
Tunamwabudu Mungu mmoja tu.
Jesus is his name.
Yesu ni jina lake.
We are apostolic in every way.
Sisi ni waapostoli katika kila njia.
Hallelujah.
Haleluya.
Being Pentecostal, apostolic, in Christ Jesus.
Tukiwa Wapentekoste, waapostoli katika Yesu Kristo,
Believing, hallelujah, in the doctrine, hallelujah, that was given to the apostles, that was given to the church.
kiamini katika mafundisho yaliyopewa wanafunzi wa Yesu, waliopewa kwa kanisa,
Hallelujah. Those letters, the word of God in which we follow each and every day.
neno la Mungu ambalo tunalifuata kila siku, mafundisho ya apostoli,
The apostles' doctrine, the gospel of Jesus Christ, and the teachings of the apostles, which were chosen by God.
Injili ya Yesu Kristo, mafundisho ya apostoli waliochaguliwa na Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us go to, thank you, Lord. Let us go to John.
Twende kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Correction. Let us go to John 15 and 16.
Narekebisha. Twende Yohana Mtakatifu 15.
God has chosen you.
Bwana amekuchagua.
The Lord have need of you.
Bwana anakuhitaji.
And the scripture, Jesus is speaking to his disciples.
Yesu anaongea na wanafunzi wake.
And he says, ye have not chosen me, but I have chosen you
Anasema, hamjanichagua mimi bali mimi nimewachagua ninyi
and have ordained you,
na nimewaweka wakfu,
that ye should go and bring forth fruit,
mwende mkazae matunda
and that your fruit shall remain,
na matunda hayo yakadumu,
that whatsoever ye shall ask of the Father in my name,
ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni, aweze kuwapatia.
he may give it to you. The Lord said, I've chosen you.
Bwana anasema amekuchagua, amekuweka wakfu.
I've sanctified you. Hallelujah.
Haleluya.
I ordained you.
Amekuweka wakfu
Hallelujah. As a minister.
kama mtumishi wa Mungu,
Hallelujah. As an elder, as a bishop, as an evangelist, as a prophet.
kama ni mchungaji, kama ni askofu, kama ni mwinjilisti, kama ni nabii.
Hallelujah. I not only chose you, but I ordained you to this office.
Amekuita kwa ajili ya ofisi hii, amekuweka kwenye nafasi hii.
I put you in this position. Hallelujah. The Lord have need of you
Haleluya. Bwana anakuhitaji
to bring forth fruit.
kuzaa matunda.
Hallelujah. To have good works.
Haleluya. Kuwa na kazi njema.
Hallelujah. Of winning souls and preaching the word and being a witness.
Haleluya. Za kuokoa nafsi na kuwa shahidi wa Yesu Kristo, kuwa kiongozi,
Of being a leader. Of being an under shepherd.
kuwa na mtumishi, kutunza nafsi za watu wa Mungu.
Watching over the souls of my people. The Lord have need of you.
Bwana anakuhitaji.
The Lord said, Peter, do you love me?
Bwana amesema, Petro, unanipenda?
He said, yeah, Lord, I love you.
Na akasema, ndiyo nakupenda Bwana.
He said, feed my lamb.
Akasema, lisha kondoo zangu.
He said, Peter, do you love me?
Petro, unanipenda? Akamuuliza tena.
He said, yeah, Lord.
Akasema, ndiyo Bwana, lisha kondoo zangu.
He said, feed my sheep. And he asked him, Peter, do you love me?
Akamuuliza tena, Petro, unanipenda?
Peter, he said, Lord, you know I love you.
Akamwambia, Bwana, wajua nakupenda, lisha kondoo zangu.
Feed my lambs. Hallelujah. We are the sheep of God's pasture.
Sisi ni kondoo wa malisho ya Bwana.
The Lord is the good shepherd that watches over his sheep.
Bwana ni mchungaji mwema, anaitunza kondoo wake.
But the Lord has under shepherds.
Bali Bwana pia ana wachungaji wasaidizi, ana malaika wanaolinda nyumba za Mungu ambao ni wachungaji, wachungaji ambao wako karibu na moyo wake, kutunza nafsi za watu wake.
The Lord have angels of the house, pastors after his own heart, to watch over the souls of his people. The Lord have need of you.
Bwana anakuhitaji.
But the pastor can't do it all alone.
Lakini mchungaji hawezi kufanya kazi yote hii peke yake.
We have to hold up the hands of the pastor.
Ni lazima tushike mikono ya mchungaji.
Hallelujah. As Joshua was in battle,
Kama Yoshua alivyokuwa kwenye vita,
hallelujah, the man of God, Moses' hands began to go down.
mikono ya Musa ilishuka chini, ikaanza kuwa giza,
And it began to get dark. They, hallelujah, they began to hold up Moses' hands.
wakaanza kuinua mikono yake.
And the battle, hallelujah, the Israelites began to, hallelujah, to get strength, hallelujah, to fight that battle.
Wana wa Israeli wakazidi kupata nguvu kupambana vita ile.
And Joshua, hallelujah, he petitioned the Lord to hold back the sun
Yoshua akamwomba Bwana azuie jua ili wasipigane vita gizani.
so they won't have to fight in the dark. And God hearkened unto the voice of a man.
Bwana akasikia sauti ya mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Lord have need of you to fight his battle.
Bwana anahitaji upambane vita vyako.
The battle is not ours, it's the Lord.
Vita vyako Bwana kupigania.
But he tells us to fight the good fight of faith.
Vita sio vyetu, ni vya Bwana. Ndio maana tumeitiwa tupambane vita vyema vya imani.
So we all have a fight.
Wote sisi tuna vita.
We all have to battle.
Inabidi tupambane vita.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
It's not a natural thing, it's a spiritual thing.
Sio kitu cha kimwili, ni kitu cha kiroho.
But God have need of you.
Bwana anakuhitaji.
And he have need of me.
Anakuhitaji na mimi pia.
Hallelujah.
Haleluya.
And he will purge us to bring forth more fruit.
Atatusafisha tuzae matunda zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Continue to be faithful, saints.
Endelea kuwa mwaminifu mtu wa Mungu.
And I bring these scriptures out when he said, I've chosen you, I've ordained you.
Maandiko anasema nimekuchagua, nimekuweka wakfu.
You ain't chose me. He said, you did not choose me. I chose you.
Bwana anasema wewe hukumchagua yeye, bali yeye amekuchagua wewe.
That's where he laid in my spirit to bring forth this word that he have need of you.
Ndicho ameweka moyoni mwangu kuletea neno hili kwamba Bwana anakuhitaji.
He desired to, hallelujah, those that aren't saved, he is God's will that none be lost,
Ni mapenzi ya Mungu watu wasiangamie,
but that all might be saved, and that all might come to the knowledge of the truth.
bali wote waokolewe, wote wapate ukweli wa Injili.
But it's so many, the word might is being used because of so many that saying, I ain't listening to that.
Lakini wengi wanasema hawataki kusikia hayo, hawataki kufuata hayo, hawataki kutii hayo.
I'm not hearkening to that. I'm not going to obey that. And in doing so,
Na kwa kufanya hivyo
they choose death over life.
wanachagua mauti badala ya uzima.
For they that hate the Lord
Kwa maana wale wanaomchukia Bwana wanapenda mauti.
love death. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And the Lord is saying in hallelujah, that in verse 17,
Na mstari wa 17 Bwana anasema,
these things I command you, that you love one another.
haya nawaamuru ninyi mpate kupendana.
If the world hate you,
Iwapo ulimwengu ukiwachukia,
you know that they hated me before it hated you.
mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi.
If you were of the world,
Kama mngekuwa wa ulimwengu,
the world would love its own.
ulimwengu huwapenda walio wake.
But because you are not of the world,
Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu,
but I have chosen you out of the world,
bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia.
therefore the world hate you. That's self-explanatory.
Hiyo inajieleza yenyewe, haitaki maelezeo mengi ya kufanya.
That don't take a whole lot of explaining. I believe in speaking plain.
Naamini katika kusema mambo yaliyo wazi,
And the Lord is speaking plain here too.
na Bwana anasema wazi pia.
We are not of the world.
Sisi sio wa ulimwengu,
We are strangers and pilgrims here, being born again of the water and of the Spirit in Christ Jesus.
sisi ni wasafiri tuliozaliwa mara ya pili, maji na Roho katika Yesu Kristo.
Hallelujah. And we have a new man, which is the Holy Ghost.
Na tuna mtu mpya ambaye ni Roho Mtakatifu.
When he, the Spirit of truth, comes, he will lead you and guide you in all truth.
Yule ambaye ni Roho wa kweli atakuongoza katika kweli yote.
The Comforter, which is the Holy Ghost, will lead you and guide you in all truth.
Mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu atakuongoza katika kweli yote.
And Jesus said, that Spirit is going to hearken unto me.
Na akasema Roho huyo atamsikiliza yeye, sauti ya Bwana.
Whatsoever I tell you, you're going to do.
Chochote atakachokuambia Bwana utafanya,
If you have the Holy Ghost.
kama una Roho Mtakatifu,
If the Spirit of Christ dwell in you.
kama Roho wa Kristo yuko ndani yako.
Hallelujah. God have need of you.
Bwana anakuhitaji.
Hallelujah.
Haleluya.
But the world hates you.
Lakini ulimwengu unakuchukia
Because the Lord said, I chose you out of the world.
kwa sababu Bwana amekuchagua kutoka ulimwenguni.
Hallelujah.
Utoke ulimwenguni.
In verse 20, remember the words that I said unto you.
Mstari wa 20. Haleluya. Kumbuka maneno ninayosema kwako.
The servant is not greater than his Lord.
Likumbukeni lile neno nalilowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake.
If they have persecuted me,
Ikiwa waliniudhi mimi,
they will also persecute you.
watawaudhi ninyi.
If they have kept my sayings,
Ikiwa walilishika neno langu,
they will keep yours also. Amen.
watalishika na lenu. Amen.
Amen. Like I said earlier, I rather suffer for well-doing than evil.
Nimesema mwanzoni, afadhali niteseke kwa kutenda mema kuliko kutenda mabaya.
And that's instruction from the Lord in the New Testament.
Hayo ni maelekezo kutoka kwa Bwana katika Agano Jipya.
In the Old Testament, it stuck to me like glue as a child.
Na Agano la Jipya lilikaa kwangu kama mtoto.
Trust in the Lord and do good.
Kuna neno lilikaa kwangu nasema, muamini Mungu na utende mema.
Amen.
Amen.
So shalt thou be, trust in the Lord and do good, and thou shalt dwell in the land, and verily thou shalt be fed.
Utaishi katika nchi nawe utalishwa.
It comes with blessings.
Nakuja na baraka.
And trusting the Lord and doing good.
Kumwamini Mungu na kutenda mema.
Amen.
Amen.
It says here, thank you, Lord. In verse 22, if I had not come and spoken unto them, they had not sinned, but now they have no cloak for their sin.
Mstari wa 22 unasema, kama nisingalikuja na kusema nao, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao.
He that hate me, hate my Father also.
Yeye anichukiaye mimi humchukia na Baba yangu.
If I had done among them the works which none other man did, they had not sinned. But now have they both seen and hated both me and my Father.
Kama nisingalitenda kwao kazi asizozitenda mtu mwingine, wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa wametuona mimi na Baba yangu na kutuchukia.
And in verse 25, it says, the Lord says,
Na mstari wa 25 Bwana anasema,
but it has come to pass
lakini litimie lile neno
that the word may be fulfilled, hallelujah, that is written in their law.
lililoandikwa katika Torati yao,
They hated me without a cause.
walinichukia bure.
People hate you without a cause.
Watu unakuta wanakuchukia bila sababu.
They hate you because, why do you hate them?
Kwa nini anamchukia huyo mtu?
I just don't like them.
Anasema tusimpendi tu, sipendi anavyoonekana, simpendi tu, sitaki kusikia mambo ya utakatifu takatifu haya,
I don't like the way they look. I don't want to be hearing all this holy roll stuff. I don't want to be here. I don't need to be baptized. You just taking a bath and they're making mockery
sitaki kubatizwa. Yaani wanadharau ubatizo.
of the gospel, making mockery of God's word,
Wanasema kubatizwa ni kuoga. Wanafanya, yaani wanadhihaki Injili,
making mockery of God's plan of salvation,
wanadhihaki wokovu,
trying to do evil towards you because of your good conversation in the Lord.
kufanya maovu ya kwa sababu ya yani maneno yako unayosema ya Bwana.
Those that are in Christ Jesus will suffer persecution.
Wale walioko ndani ya Yesu Kristo watateseka.
There's long suffering.
Kuna kuteseka.
Hallelujah.
Haleluya.
But guess what? Trouble don't last always.
Lakini shida haidumu muda wote.
Amen.
Amen.
For when I'm weak, God make me strong.
Kwa maana nikiwa dhaifu, Bwana anatutia nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the verse 27,
Mstari wa 27, 26.
26, it says, but when the Comforter, which is, hallelujah, when the Comforter come, whom I will send unto you, hallelujah, from the Father,
Lakini ajapo huyo msaidizi nitakayewapeleka kutoka kwa Baba,
even the Spirit of truth, which proceedeth from the Father, he shall testify of me.
huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia.
Amen.
Amen.
God have need of your testimony.
Bwana anahitaji ushuhuda wako.
The Lord delight in the testimonies of his people.
Bwana hupendezwa na shuhuda za watu wake.
Our testimonies are to help make not only us, but others strong
Shuhuda ni za kuwatia watu nguvu na kututia sisi nguvu.
and hearing what the Lord has done for me and what the Lord will do for you.
Kusikia Bwana amenitendea nini. Bwana atakutendea nini wewe?
There's benefits in serving Jesus.
Kuna faida katika kumtumikia Bwana,
And the main benefit is eternal life.
na faida kubwa kuliko zote ni uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Being forgiven of all your sins.
Kusamehewa dhambi zote.
For his mercy endure forever.
Rehema zake ni za milele.
And God grant us new mercies every day. Thank you, Jesus.
Bwana ametupa rehema mpya kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
And verse 27, and ye also shall bear witness because ye have been with me from the beginning. Amen.
Nanyi pia mnashuhudia kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwako pamoja nami.
Amen. And we will bear witness of him. Why? Because we have his spirit. We're Christ-like.
Sisi ni tuna roho wake, hivyo tuna ndio maana anatuwezesha kuwa kama Kristo.
Amen.
Amen.
And we worship the Lord in spirit and in truth, in his word.
Tunamwabudu Yesu Kristo katika roho na kweli.
His word is true.
Roho wake ni kweli.
Jesus said, I am the way, the truth, and the life.
Yesu alisema yeye ndiyo njia, Kweli na uzima.
No man goeth to the Father but by me.
Hakuna awezaye kwenda kwa Baba isipokuwa kupitia mimi, asema Bwana.
You pray me, Jesus said, and I'll pray the Father.
Bwana anasema tunamwomba yeye, naye atamuomba Baba.
He makes intercession for us. And when we cry, Abba, Father, you don't honor Jesus, you don't have the Father.
Anatuombea, ambaye tunamlilia Abba Father. Umheshimu Yesu, huna Baba.
So why are you going around Jesus to call on God the Father when God the Father say, if you don't honor my son, I will not honor you.
Je, unafunzaje kumzunguka Yesu kumuita Baba wakati Mungu Baba hauna anayesema huwezi usipomheshimu Baba hauna mwana.
I give him the power.
Yeye ndo anampa mamlaka Yesu.
I give him the authority.
Yeye ndo anampa mamlaka.
Jesus said, all power has been given unto me in heaven and in earth.
Bwana Yesu anasema mamlaka yote amepewa yeye mbinguni na duniani.
He shall be called God, Wonderful, Counselor,
Ataitwa Mwajabu, Mshauri,
the Everlasting Father, the Prince of Peace.
Mungu Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Hallelujah.
Haleluya.
And in his nation, among his people, and hallelujah, in his land, it shall have no end.
Na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
His reign shall have no end.
Utawala wake hautakuwa na kikomo.
God got a way you can't go over.
Mungu ana njia huwezi kuizunguka juu.
I'm going to say Jesus have a way you can't go over.
Yesu ana njia huwezi kuzunguka juu, wala huwezi kupita chini yake.
Jesus have a way you can't go under. He said you must come in at the door.
Lazima upite mlangoni.
If you come any other way, you come as a robber and a thief.
Ukija njia yoyote ile, unakuja kama mwivi na mnyang'anyi.
Hallelujah.
Haleluya.
And too many people trying to cut corners
Watu wengi wanakata kona
to go to heaven.
kwenda mbinguni.
Too many people trying to cut corners
Watu wengi wanataka kupinda kona
to be a child of God.
kuwa mtoto wa Mungu, achukue shortcut.
And too many people trying to cut corners,
Watu wengi wanataka kukata kona
hallelujah, to do what they want to do
kufanya wanachotaka wao
instead of following and doing the commandments of the Lord.
badala ya kufuata sheria za Bwana.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Lord said, ye are my witnesses, for I have called you from the beginning.
Bwana anasema sisi ni mashahidi wake, kwa maana ametuita nanyi mnashuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mlikuwako pamoja nami.
Let's go to Romans. Let us go to Romans 8 and 30 and 31.
Tuende Warumi 8:30.
8:30 through 31.
8:30 na 31.
Now the Lord said he has called us even from the beginning.
Bwana anasema ametuita tokea mwanzo.
And that's where the word predestination comes in.
Ndio tunasema kuchaguliwa.
Something that God had put into motion, had planned to, that will come to pass.
Kile ambacho Bwana amesema kitatimia.
Before we were even born, we were in God's plan.
Kabla hatujazaliwa tulikuwa katika mpango wa Bwana.
God had a plan for you even from the beginning.
Bwana alikuwa na mpango nawe tokea hata mwanzo.
In Romans 8:30, it said, moreover, whom he have predestinated, them he also called. And whom he called, them he also justified. And whom he justified, them he also glorified. Read that, please.
Warumi 8:30 inasema, katika jina la Bwana nitasoma. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
So predestination means event in life are decided in advance, or something that's decided in advance.
Yaani hayo ni kitu kilichochaguliwa tangu awali.
It could be by faith,
Ikawa kwa imani, inaweza ikawa kwa imani,
or it could be something that's hallelujah, not only by advance, but it could be also the fate of something,
au inaweza ikawa ni hatima ya kitu fulani
through prophecy,
kwa unabii.
and cannot be changed.
Hii haiwezaki kubadilika.
Whatever God put in according to his purpose,
Chochote Bwana alichokipanga sasa na mipango yake
it's not subject to change unless he wants to change.
hakipaswi kubadilika isipokuwa yeye amue kibadilike.
But to be predestinated is something that God has put into from the beginning, before we were even born, concerning you.
Hivi ni vitu Mungu amepanga kuanzia tangia awali.
Amen.
Amen.
You look at Jacob,
Ukiona Yakobo,
his name, I think, was defined as being a trickster.
jina lake ni mtu ambaye ni mdanganyifu.
Huh? And he was predestinated to bring forth the 12 tribes of Israel.
Alishachaguliwa ndio atazaa makabila ya Israeli.
He couldn't see it, but it was all in God's plan.
Yeye hakuona, lakini yote ilikuwa kwenye mpango wa Mungu tayari.
Amen.
Amen.
From his loins, the 12 tribes of Israel,
Kutoka kwenye uzao wake, mataifa ya Israeli,
a chosen people of God.
watu waliochaguliwa na Mungu.
But his name was Jacob, meaning trickster.
Jina lake maana yake ni mdanganyifu.
But God changed his name
Mungu akabadilisha jina lake kuwa Israeli.
to Israel. Hallelujah.
Haleluya.
Paul, Apostle Paul,
Mtumishi Paulo
prior to him being seeing Jesus on that Damascus road,
baada ya kumuona Yesu katika ile njia ya kwenda Damasco, sasa hivi alikuwa wakati ule alikuwa anaitwa Sauli.
his name was Saul. God changed his name.
Bwana akabadilisha jina lake.
And it's going to come a time that God is going to write his name in our forehead.
Itafika wakati Mungu anasema ataandika jina lake kwenye vipaji vyetu vya uso,
And God is even going to have a new name.
na yeye atakuwa na jina jipya.
Hallelujah.
Haleluya.
He make all things new.
Anafanya yote yanakuwa mapya.
If any man be in Christ, he's a new creation, a new creature.
Yoyote akiwa ndani ya Yesu Kristo, yeye ni kiumbe kipya.
All things have passed away. Behold, all things become new.
Ya kale yamepita, yote yamekuwa mapya.
But here in Romans 8:30,
Lakini Warumi 8:30,
whom God hath predestinated, God has chosen in the beginning.
ambaye Bwana amemchagua toka awali, alimuita,
He called. And whom he called, hallelujah, he justified them.
na aliyemuita alishamchagulia haki, mhesabia haki.
You saved, you sanctified, God has justified you.
Umeokolewa, Bwana alishakuhesabia haki.
And your calling is being a saint.
Na katika wito wako wa kuwa mtakatifu,
Make your calling and election sure, and you will never fall.
hakikisha wito wako ni wa uhakika, usianguke.
And them who he justified, he glorified.
Aliyemhesabia haki alimtukuza.
Heaven will be your home.
Mbinguni patakuwa ni nyumba yako, makao yako ya milele, ukimfuata Yesu sawa sawa.
Hallelujah. Know them that labor among you.
Wajue wale wanaotenda kazi waliokuzunguka.
Hallelujah. God knows your name.
Bwana anajua jina lako na anajua kazi yako.
God knows your work. Hallelujah.
Haleluya.
Blessed are those saints that have transitioned, that are resting in the Lord, for their works will follow them.
Wamebarikiwa wale wanaotenda kazi ya Bwana, kwa maana kazi zao zitawafuata.
Hallelujah. The Lord have need of you.
Bwana anakuhitaji.
And it's a blessing to serve him.
Ni baraka kubwa sana kumtumikia.
In Romans 8:31, what shall we say then of this things?
Warumi 8:31. Tusemeje basi?
If God be for us,
Bwana akiwa pamoja nasi, nani atakuwa kinyume?
who can be against us? Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
This concludes part 2 of our lesson.
Hapa ni mwisho wa sehemu ya pili ya somo hili.
The Lord have need of you.
Bwana akuhitaji.
The Lord have need of you.
Bwana akuhitaji.
Hallelujah.